Safi bwana, bila shaka upo Avic Town hapo na wananchi wapo Kigamboni wanakutazama hapo.
Mimi nipo huku kwenye mazoezi ya timu yetu, inaendelea kufanya mazoezi hapa kwa ajili ya maendeleo na maandalizi ya kesho kutwa Jumamosi,
Ndio. Ndio.
tayari kwa ajili ya kumaliza shughuli yetu.
Makamu wa Rais, una ujumbe gani kwa wananchi wa Kigamboni, kwa wananchi wa Tanzania, kwa wazee wetu wa Kigamboni na wazee wote nchi yetu yote ya Tanzania?
Jambo la kwanza, watu wa Kigamboni ndio waliopata bahati kwa miaka takriban 3 iliyopita kukaa na timu.
Ndio.
Zile goli 5 zilitokea Kigamboni.
Ndio.
Kwa hiyo tuna jukumu kwanza kubwa sana wananchi wa Kigamboni na wazee wa Kigamboni pia kuhakikisha heshima hii tunailinda.
Asante sana.
Lakini Jumamosi tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe uwanja ule tunaufunika kwa rangi zetu tunazozipenda na kijani, njano na nyeusi. Nakumbuka tulivyoujaza uwanja na Mamelodi, shughuli waliiona. Tukienda tukiujaza Jumamosi kwa rangi zetu zile, tunaiheshimisha nchi tena bila ya shaka.
Vice President, nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na mwananchi mmoja. Wana maswali mengi hapa, wameniambia lipo swali moja wanataka kupata uhakika kwa Vice President. Yuko wapi? Nataka kuzungumza na makamu.
Kwa makamu wa rais, tunaomba kujua Pacome atakuwepo au hayupo?
Hapa yuko mazoezini hapa namuona.
Mmemwona Pacome? Pacome Zouzoua. Makamu wa Rais, wananchi wana furaha sana, pengine wanatamani kusikia ujumbe wako na wengi wanaamini kwamba watakuja kwa Mkapa, lakini wapo wenye hofu wakiamini yule bwana sisi hatuwezi kumfunga mara mbili. Zungumza nao hawa ambao wanahisi wana hofu katika mioyo yao.
Sisi ndo wazazi, wasiwe na hofu. Huyu mtoto wetu tunaamua sisi cha kumfanya. Jumamosi hakuna hofu, hakuna kuogopa.
Ndio.
Tuje tupige kazi yetu, sisi tutimize jukumu letu la kuujaza uwanja.
Ndio.
Hawa majeshi hapa mimi nimekuja kuwatia morali, wananiambia wao kazi yao wataimaliza vizuri.
Asante sana Vice President, asante sana.
Sisi jukumu letu uwanjani, tuje tupige makelele ya kutosha. Asanteni sana.
Asante sana makamu wa rais. Privadinho. Tuko mitaa ya Kigamboni hapa. Wananchi wananiambia msemaji yuko wapi? Nimewaambia kwa userious wa mechi hii kila mtu yuko chaka, kila mtu yuko katika ubizo wa kuhakikisha tunapata ushindi Jumamosi. Zungumza na wananchi wa Kigamboni, Ali Kamwe.
Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza WATA na timu nzima ya Yanga, wanachama wetu influencer na wote ambao mmehudhuria hapa kwenye shaka kabisa, mashabiki wanachama wetu wa Yanga ambao wako inshallah watapokea ujumbe huu.
Ndio.
Kisu tayari kimeshaenea makali,
Kisu tayari,
kisu tayari kimeshaenea makali, bado damu kumwagika Jumamosi.
bado damu kumwagika wananchi.
Vipi kuchukua bingwa alafu tukawa umemla Simba home and away? Na ndio kazi ambayo viongozi tunaikesha nayo sasa hivi usiku na mchana kuhakikisha wana Yanga tunapata raha ya kula Simba nje ndani, yaani kama samaki unamla upande huu na unamgeuza na upande huu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tukate tiketi Uwanjani. Tumesikia maneno yao, wanasema hawataki kuja. Sisi tuwaambie tuko tayari kugeuza dabi kuwa mji wa wananchi.
Hiyo
Waje kwa wingi, inshallah burudani itapatikana siku Jumamosi.
inshallah Ali Kamwe. Wapo watu wanasema hapa yule bwana atakuja ameng'ata meno, hawezi kukubali kufungwa mara mbili. Hebu tuhakikishie Jumamosi.
Meno yenyewe ya kung'ata anayo.
Ndio.
Meno uwe nayo shehe, huwezi kuwakuta wewe ukafundisha watu kung'ata meno, uwe nayo kwanza hayo meno.
Ndio.
Waambie waje kwa Mkapa, watatukuta wananchi matumaini.
Basi msemaji, nikutakie kila la heri, endelea na majukumu yako. Jumamosi sisi tutakuja kwa Mkapa tuhakikishe yule bwana hawezi kung'ata meno.
Watu wakate tiketi kwa wingi ya Rwanda, tukutane kwa Mkapa.
Asante sana. Makofi kwa msemaji wetu. Msemaji anasema wanataka kung'ata meno. Hayo meno wanayo. Meno ya Jobe, meno ya Fred, si ndio? Wanayo. Sawa. Mimi niendelee kuwasihi wananchi zangu tukate tiketi.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.